Mheshimiwa Mshashu, ajiandae Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, jiandae Dr. Pauline Nahato.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja hii. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na watendaji wote wa wizara kwa hotuba nzuri, lakini vile vile kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya katika wizara hii. Naanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais, mama yetu, kipenzi chetu, ambaye anahangaika huku na kule kuhakikisha kwamba anatuletea maendeleo. Tumeona kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameifanya katika nyanja mbalimbali, kwenye barabara, kwenye nishati, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji, kote tunaona kwamba tunaendelea kupata maendeleo. Na kwa kutumia hizi hela alizozipata za mpango wa Uviko, basi akaweza kutujengea madarasa 15,000, tukaweza kupata ofisi za walimu 3,184, tukapata matundu ya vyoo 557 katika kipindi kifupi, madawati zaidi ya 47,000 na meza na viti zaidi ya 451,918. Kweli mama ameamua kutuletea maendeleo, tunasema mama asante sana, na ni kweli mama anaupiga mwingi. Mheshimiwa Naibu Spika, upungufu wa watumishi. Kuna upungufu wa watumishi wengi na hasa katika sekta ya elimu, nazungumzia upungufu wa walimu. Kwa sasa mahitaji ya taifa tunahitaji walimu takriban 274,549, lakini kuna upungufu wa asilimia 37 ya walimu ambao wapatao kama 100,958 kwenye shule za msingi. Vile vile tuna upungufu wa walimu 74,743 katika shule za sekondari. Huu ni upungufu mkubwa sana. Kama kweli tunataka kutoa elimu bora, haiwezekani bila walimu. Mkumbuke mwaka 2012 kwamba watoto wa kidato cha pili walifeli wengi. Humu bungeni palikuwa pakaliki walimu, wabunge walitaka kujua kwa nini wanafunzi wamefeli, mpaka ikambidi waziri mkuu aunde tume, na tume ikaenda kufanya kazi kutafuta kwa nini watoto walishindwa. Moja ya sababu walioiona ni kwa sababu walikuta kwenye mashule kuna walimu wachache sana. Kuna shule zilikuwa na walimu watatu, walimu wawili, mwalimu mmoja, na hiyo ikachangia mass failure ya wanafunzi katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2012. Tukumbuke kwamba mwanafunzi anayesoma katika sekondari anasoma tangu vipindi 7 na kuendelea. Kwa hiyo unapokuta kwenye shule kuna walimu 4, 3, 5, ujue kwamba huyu mwanafunzi hakusoma masomo yote. Kuna masomo ambayo hakuwahi kumuona mwalimu, kuna masomo ambayo syllabus ameigusagusa lakini hakusoma yote. Lakini ndugu zangu, mtihani hauna huruma. Mtihani ule ule utakapotungwa, atatungiwa ule ule aliyekuwa na walimu wote katika masomo yote na akasoma syllabus nzima, atatungiwa huo huo na yule ambaye alikuwa hana walimu wa kutosha. At the end of the story, yule ambaye alikuwa hana walimu wa kutosha atafanya vibaya na tutamlebo kwamba amefeli. Na hii inakuwa ni hasara kwa mwanafunzi mwenyewe, inakuwa ni hasara kwa mzazi, lakini vile vile ni hasara kwa taifa. Niwaambie umuhimu wa mwalimu ni mkubwa sana. Hata ukiondoa vitabu vyote au ukawafanya wanafunzi wakakaa tu chini ya mkeka, lakini ukawapatia mwalimu mzuri, hata kama unampa huyo mwalimu watoto ambao wanasema wafundishiki au wale watukutu au wale slow learners, lakini as long as kuna mwalimu mzuri, au watoto watajifunza na watafaulu. Ili kuongeza sasa, ili tuweze kuongeza ubora wa elimu, mimi nilikuwa napendekeza yafuatayo. Kwanza, serikali itafute chanzo, ipate chanzo, iajiri walimu wa kutosha kwa wakati mmoja, kusudi sasa tuweze kutoa elimu bora. Sasa hivi katika mashule mengi watoto wanapita tu kwa sababu wanasoma nusu nusu, sababu hatuna walimu wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Kagera kuna upungufu wa walimu katika shule za msingi, tuna upungufu wa walimu asilimia 48.8, na katika shule za sekondari tuna upungufu wa walimu asilimia 37. Niombe basi serikali yangu wakati wanaajiri walimu, Katika shule za sekondari mkoa wa Kagera tupatiwe angalau walimu 2108 ambao tunawakosa, na katika shule za msingi tuna upungufu wa walimu 8593, basi tupatiwe hao walimu. Upungufu wa miundombinu. Najua serikali imefanya juhudi nzuri sana za kuboresha, kuongeza, kukarabati miundombinu ya elimu, lakini bado kuna upungufu wa madarasa na upungufu wa shule. Katika mkoa wa Kagera tuna matatizo hasa katika upungufu wa high schools. Kwa mfano Muleba, wilaya ya Muleba ambayo ina kata zaidi ya 40, tuna high school 3, Misenye 3, Kyerwa 2, Karagwe High School 1, Bukoba Vijijini High School 1. Tulikuwa tunatambua kwamba hizi shule ni za kitaifa, lakini unapowachagua watoto ambao ni watoka katika kaya maskini ambao wazazi wao wana uwezo mdogo, unakuta wanarudi kuomba kwamba waendelee kusomea kwenye mikoa ile ile kwa sababu ya zile gharama za kuwasafirisha. Kwa hiyo nilikuomba serikali tusaidie waweze kutuongezea shule zenye high schools au waweke mkakati kuhakikisha kwamba shule zenye high schools zinaenda. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mrundikano mkubwa wa wanafunzi mashuleni pamoja na juhudi kubwa za kuongeza shule, lakini hasa katika wilaya ya Biharamulo ndugu zangu ni baraa. Lakini hii inatokana na mafanikio makubwa ya elimu bila malipo, lakini vile vile afya zetu ni njema, tunakula vizuri, tunazaa sana, kwa hiyo tuna wanafunzi wengi. Kwa mfano kwenye shule ya Kabindi ambayo iko kwenye kata ya Kabindi, katika shule moja ya msingi kuna watoto 2672. Muungano kuna watoto 2366. Nyamarangara kuna wanafunzi 2828. Hiyo yote ni Biharamulo tu. Kikomakoma Kabindi kuna wanafunzi 3920. Munzani ambayo iko Nyakaura kuna wanafunzi 3992. Shule ya Nemba ambayo iko katika kata ya Nemba kuna wanafunzi 5248 katika shule moja, na shule ya Kanazi ambayo ni Rusaunga ina wanafunzi 6063. Hebu imagine huyu mwalimu mkuu anawezaje kuongoza shule ambayo ina vitoto 6063, 5000, 4000? Lakini hao walimu wana mzigo kiasi gani ambao wanafundisha? Au ni kweli watoto wanafundishwa au wanaenda pale vinashinda vinacheza? Ndugu zangu, mlione hili kama dharura, tusaidieni mkoa wa Kagera, hasa katika wilaya ya Biharamulo, tujengee mashule. Kuna miradi ya EP4R kabla haijaisha tusaidie, SQUIP tusaidie kusudi tuweze kujenga shule kwenye kata moja kwa mfano yenye watoto mpaka 6000, tunaweza kujenga shule nyingine tatu ndani ya kata ili kunusuru hao watoto wasio wanaenda wanashinda shuleni tu wanacheza, waweze kupata elimu ile iliyotarajiwa. Mwisho, mkoani Kagera mnatujengea chuo cha VETA kikubwa kizuri cha viwango. Sasa niombe serikali yangu tukamilishe kile kituo cha VETA ili kusudi kiweze kuanza kutoa elimu na wanafunzi waweze kupata elimu ya ufundi iliyotarajiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.